Sasa juzi vimetoka vikao ndivyo sivyo, ndivyo sivyo. Watu wengine tuliokuwa tunawategemea, inawezekana wawakilishi wetu nao tukaona mishipa imewasimama. Kwa nini Nyerere? Mimi sikuwahi kutoka kwangu mie kwenda kulifuata shirikisho kwamba jamani, mimi na weredi huu na sifa hizi na uwezo huu na haya na haya naweza kufanya kazi. Sijawahi kwenda kuomba kazi. Bodi na rais na uongozi wa shirikisho walikuwa wananifuatilia kuangalia weredi wangu, na sio dhambi. Sio dhambi jamani. Viongozi wao wamekaa huko, wamejitathmini, wameona hapa tunahitaji package kama ya Steve Nyerere. Wakatoka mara ya kwanza, tulikutana nao Mwanza, nikafanya nao kikao, nikawaambia mimi na taasisi ya Uzalendo Kwanza na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mkinipa na huu mzigo na najua matatizo yenu. Bahati mbaya matatizo yao mimi nimeishi katika maisha ya muziki na sinema. Wakaniambia hapo hapo Steve, nikakataa. Nilikataa hadharani, nilikataa Mwanza. Nilikataa. Wale mabwana wale, hey, wakawa wananifuatilia, Adolfidi, Mzee Yusufu, yule mama Segere. Napata simu, Steve twende, tunamaanisha. Nikafanya kikao cha pili, nikakataa. Kikao cha tatu walimtafuta rafiki yangu ambaye wanajua kabisa rafiki yangu huyu ananiweza. Kila mtu, kila binadamu ana rafiki yake ambaye rafiki yake anakuambia bwana wewe Misambano wewe kafanye. Sasa lakini bwana mimi naenda tu kufanya, lakini unalalamika, lakini rafiki yako kafanyaje? Kasema. Ilipofika muda ule nikakubaliana nao, twendeni. Wakaniandikia barua, nikapokea kwa weredi mkubwa katika kuhakikisha tunaendeleza jahazi la sanaa nchini Tanzania. Na mkumbuke, narudia, sikutoka nyumbani kwangu wala sikutuma maombi ya kazi. Sikutoka hivyo. Na shida gani mie? Maana kazi ya usemaji hulipwi. Ndio maana nashangaa povu linawatoka. Kazi ya usemaji ni mwenyekiti na katibu wanakuagiza haya hapa kayaongee kwa niaba ya shirikisho, sio mimi nikaongee yangu. Hapana, hapana. Wanayoongea ni yale walioandika viongozi wa shirikisho kupitia vikao tendaji, na viongozi wakisharidhia ile yale walioyaandika yale, wananipa mimi sasa msemaji wao, kayaongee haya, kayaongee haya. Sitoi akilini mwangu mimi. Kama nitakuwa na uwezo wa kuwashauri nikipitia ile kwa yale naenda kuongea, naambia jamani, viongozi wangu, na mimi naye kama msemaji bwana wa chama cha muziki, mimi naona hili hapana, hili ndio, hili hapana. Tunalisawazisha ili kuboresha, lakini sio kuyatoa mawazo yangu nijifanye kuwa kimbelembele kuyasema, na kati viongozi hawajanituma mimi, ni mtumwa wa viongozi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Kujiajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.